Mungu ni mwema. Nakushukuru Baba, nakushukuru kwa matendo yako makuu. Sante tena kwa wakati huu. Sema nami, sema nasi. Tunaenda kusoma katika Mathayo Mtakatifu 27 kuanzia mstari wa 35 hadi mstari wa 37. Nitasoma 37. Neno la Mungu linasema wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Neno la Mungu linasema wakaweka mashtaka juu yake wakisema, huyu ni Yesu wa Wayahudi. Maana neno la Mungu kama lilivyonenwa na manabii linavyosema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii, wakazigawa nguo zake, wakazipigia kula, na wakaandika jina juu yake linalosema, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Leo nakwambia habari za Yesu. Yesu alizaliwa katika Bethlehemu za Uyahudi. Alipozaliwa, mamajusi wa mashariki ya mbali wakaiona nyota yake, wakaifuata, wakafika hadi Yerusalemu, wakauliza habari za huyu mtoto. Mfalme Herode akakusanya waandishi wote, akakusanya makuhani wote, akawauliza habari za kuzaliwa huyu mtoto. Nao wakamwambia kama jinsi ilivyonenwa, kama jinsi ilivyoandikwa, mfalme atazaliwa katika Bethlehemu, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, Rehema akiwalilia watoto wake, asikubali hata kufarijiwa, maana wale watoto hawako tena. Ndiyo habari ya kuzaliwa Yesu. Yesu akakua, akawa mtu mzima. Alipotoka nyikani, akawakuta wavuvi wakizitupa zile ndoano, wakizitupa zile nyavu, maana zilikuwa zinawapatia mahitaji. Lakini Yesu akawaambia, nifuateni.